Ni mkoa wa pili kwa ukubwa nchini Tanzania. Ni mkoa uliobeba historia kubwa hapa nchini Tanzania tangu pale ilipopata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961, na ni mkoa uliokuwa sehemu ya jimbo la Mashariki. Ni mkoa ambao pia umebeba historia ya kuwa na mbunge wa kwanza Mwafrika kuongoza jimbo hilo wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mkoa wenye idadi ya zaidi ya watu milioni 3. Ni mkoa wenye milima, mabonde, vijito na hali nzuri ya hewa. Ni mkoa ulioanza rasmi mwaka 1962. Ni mkoa unaokaliwa na idadi kubwa ya watu wa kabila la Waluguru. Huu ni mji kasoro bahari, Morogoro. Kilomita 6 tu kutoka stendi kuu ya mabasi ya Morogoro unafika katika shule hii ya Kitungwa Adventist Secondary School, na ikiwa ni barabarani kabisa wakati ukielekea katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na mikoa mingine, ambapo eneo hili basi ni barabara kuu inayoongoza kwa usafirishaji kuelekea mikoa mbalimbali. Tuko hapa leo kuimulika na kuiangalia shule hii ya Kitungwa kwa jinsi ambavyo imekuwa ni ya kipekee katika utoaji wa elimu ya kitaaluma, lakini pia elimu ya dini kwa upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibu ungane nami Nyamiti Kayora, mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii maalum kutoka katika shule hii ya sekondari ya Waadventista wa Sabato Kitungwa iliyopo hapa Morogoro.
Katika malisho yake hunilaza,
Unilaza Bwana,
kando ya maji matulivu huniongoza,
unihuisha nafsi yangu.
Katika njia za haki, nijapopita kwenye bonde sitaogopa.
Shule hii ya Kitungwa Adventist iliyoanzishwa mwaka 2011 ikiwa ni njozi ya konferensi ya Jimbo la Mashariki kati mwa Tanzania. Ilianza ikiwa na wanafunzi 36 na wafanyakazi 11. Hivi sasa shule hii ina zaidi ya wanafunzi 600 na wafanyakazi zaidi ya 60. Na hapa ndipo watoto wetu hujifunza maadili ya dini ya Kiadventista na kupata taaluma iliyo bora. Historia hii ya shule inatanabaisha namna ambavyo filosofia ya elimu ya kanisa inavyoendeshwa hapa, lakini wamiliki wa shule, idadi ya wanafunzi tangu ule mwaka wa 2011 hadi hii leo.
Naitwa Mwalimu Kazagata, mkuu wa shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato ya Kitungwa. Shule hii ya Kitungwa ilianzishwa mwaka 2011. Ilianzishwa na wakati ule ikiitwa conference iliyoitwa Eastern Tanzania Conference ECT. Ilikuwa ni shule ya kwanza ya sekondari ya conference hii ambayo kipindi hicho ilikuwa inamiliki shule moja ya msingi ya Kongowe. Shule hii ilianza ikiwa na wafanyakazi 11 pamoja na wanafunzi 36. Lakini kadri muda ulivyokwenda shule iliendelea kuongeza idadi ya wanafunzi. Mpaka hivi sasa shule ina wanafunzi 660 ikiwa na wafanyakazi 50, walimu wakiwa 30 na wafanyakazi wengine wanaosaidiana na walimu wakiwa 20. Hili jina Kitungwa linatokana na kijito kinachopita katika eneo hili tunaloishi, karibu tu na shule yetu. Kwa hiyo shule iliitwa jina la Kitungwa kwa sababu ya kijito kinachopita karibu na shule, na ndio limekuwa jina. Hivi sasa shule hii ni mali ya conference Ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Maana baadaye conference hizi zilibadilika. Tangu kuanzishwa kwake shule hii imekuwa na mibaraka mingi kwa wazazi na hata wa majirani wanaozunguka shule yetu, kama taarifa zetu ambavyo zitaonyesha. Tumekuwa na ufaulu mzuri, tumekuwa na maendeleo mbalimbali ya miundombinu kadri wanafunzi walivyoongezeka pamoja na nguvu kazi ya watumishi. Kwanza tuseme tu kwamba shule ilianza mwanzo. Ilianza na kidato cha kwanza. Kipindi hicho conference ilijenga jengo la utawala, halafu madarasa matatu kwa ajili ya form 1 na madarasa matatu kwa ajili ya form 2, maabara pamoja na choo. Basi kwa hiyo tulianza kabisa na form 1.
Na kwa upande huu sasa wa wanafunzi waliopo sasa 660 na tangu 2011 mpaka mwaka huu 2023.
Ndio.
Pengine sasa ni kipi ambacho nyinyi mnajivuna nacho? Kwanza tunaona idadi ya wanafunzi, tukiachilia tu mbali kwamba idadi ya wanafunzi imeongezeka, majengo yameongezeka, lakini hata wafanyakazi pia wameongezeka. Pengine mkitazama nyuma kwamba 2011 ilivyoanza mpaka sasa 2023, unasema kweli Kitungwa imepiga hatua.
Yako mambo mengi. Nadhani wako watu watazungumza. Tumefanikiwa kuzalisha wanafunzi wanaomcha Mungu wengi. Na ukiangalia hata rekodi za watu wanaobatizwa katika shule yetu, kwa kweli tunaamini kwamba tumefanya ile iliyo wajibu wa shule yetu. Maana moja ya makusudi ya hii shule ni kubadilisha tabia za wanafunzi zifanane na tabia za Kristo, kurejesha sura ya Mungu ndani yao. Tunapokea wanafunzi wengine kwa kweli wana maadili yaliyopotofu, lakini kwa kukaa tu hapa wanajifunza mambo mengi ambayo kwa kweli wanabadilika. Ukiangalia hata data zetu za ubatizo ukiziona ni kubwa, na wale vijana wanatoka kweli wameiva, maana wanakaa hapa miaka 4 wanaivishwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli katika mambo haya na mambo mengine mengi.